Bwana alipomwita Musa, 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 nenda kawatoe wana wa Israeli utumwani. Bwana alipomwita Musa, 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 nenda kawatoe wana wa Israeli utumwani. Musa kaitika, kafanya kazi ile, kazi ya Bwana Yesu kwa moyo wa huruma.
Walipokosa maji,
Musa hakusikia, hakusikia, Musa hakusikia, hakusikia. Kosa dogo ndugu yangu, la gharimu uzima wako. Kama Musa kwa kosa dogo aliishia mlima Pisiga, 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 oh, oh, Pisiga, na, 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 Pisiga, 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 oh, Pisiga, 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 oh, oh, Pisiga, na, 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 Pisiga, Uangara, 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 Uangara. Yerusalemu Musa hakuingia kwa kosa lake dogo. Musa akabakia, alionyesha mambo yatakayotokea, aliumia Musa, Musa, na moyo wake Musa ukapasuka, akafa. Akafa. Yerusalemu Musa hakuingia kwa kosa lake Musa akabakia, alionyesha mambo yatakayotokea, aliumia Musa, Musa, na moyo wake Musa ukapasuka, akafa. Akafa. Pisiga, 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 oh, oh, Pisiga, na, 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 Pisiga, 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 oh, Pisiga, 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 oh, oh, Pisiga, na, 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 Pisiga, Uangara, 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 Uangara. Yerusalemu Musa hakuingia kwa kosa lake Musa akabakia, alionyesha mambo yatakayotokea, aliumia Musa, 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 na moyo wake Musa ukapasuka, akafa. Akafa. Yerusalemu Musa hakuingia. Hivi mna habari kwamba hiyo sehemu ya mwisho mimi sijaelewa?
Hujaelewa nini wakati kama umeisha?
Hivi ni kweli Musa hakuingia Yerusalemu?
Papi, unawasikia?
Sijaelewa.
Ndio nasikia.
Hawajaelewa.
Aha.
Wako wengi kule hawajaelewa.
Hata mimi pia sijaelewa.
Huyu naye hajaelewa. Hebu eleweshe.
Haya basi, ngoja nieleweshe. Musa hakuingia Yerusalemu ama Kanaani na duniani, lakini Musa aliingia Yerusalemu ama Kanaani na mbinguni. Ukisoma kitabu cha Patriarchs and Prophet ukurasa 434 tunaona namna Musa alivyokufa na baadaye Mungu akamfufua na kupaa kwenda juu mbinguni. Hivyo basi, nasi pia tukipiga vita vizuri vya imani tutapaa na kuonana na Musa, Enoki, Eliya pamoja na Yesu mwenyewe katika Yerusalemu mpya ya juu mbinguni.
Aha, sasa Isaya unasemaje?
Yep.